Ni katika vikao vya kukusanya maoni kuhusu marekebisho ya sheria ya uchimbaji madini ya mwaka 2016.
Check, mic testing one two.
Wakati wa kikao cha kukusanya maoni huko Pwani, mkurugenzi wa idara ya uchimbaji madini Gregory Gituku alisema serikali inalenga kuimarisha maisha ya wachimbaji madini kupitia sheria mahususi.
We are here consulting and we're going to take all what you are going to tell us into consideration before we come with the final documents. And as you may be aware that we are also doing the better bottom-up economic transformation agenda, which resonates well with the artisanal mining subsector.
Gituku alisisitiza umuhimu wa wachimba migodi kujiunga na vyama vya ushirika kama njia moja ya kupata manufaa ya shughuli zao hasa kwa kupata mikopo. Aliongeza kuwa tayari wamefanya hamasisho kwa kaunti 16 kuwaelimisha wachimba madini kuhusu swala hilo.
We have done cooperative based on mineral commodities because we want to promote those guys to stop using the rudimentary equipment and they start doing the right mining operations, and we'll support them in capacity building and we'll support them to get government funds after they are registered in cooperatives.
Mshauri wa waziri wa uchimbaji madini Rogers Chimega alisema tayari wametuma kundi lingine kukusanya maoni magharibi mwa nchi na Nyanza ambako shughuli mingi vya uchimbaji madini hufanyika.
Pia kuna timu zingine tofauti ambazo zinatembea Western na Nyanza na maeneo mengine ya Kenya, hasa katika areas ambazo kunafanyika uchimbaji huu wa madini, ili kuchukua maoni na mapendekezo kufuatia sheria hizi ambazo zitaenda kulainisha sekta hii ya madini.
Naye mwenyekiti wa chama cha uchimbaji madini Patrick Kanyoro alitoa wito kwa serikali ipunguze baadhi ya ada zilizopendekezwa kutozwa kwa wawekezaji katika sekta hiyo.
Of specific issues that we want to raise is, for example, would want to appeal to the government to, for the time being, suspend the introduction of application fees because, as we all know, there has been no activity in the sector since 2019 because of the moratorium. And the best thing as an incentive would be to allow people get licenses. Then once they have the licenses, then we can see how gradually to increase the fees as they do the mining.
Mfanyibiashara wa madini Johnston Muthama aliunga mkono maoni ya Kanyoro kuwa wafanyibiashara wapewe angalau siku 120 kulipa ada wanazodaiwa.
Mimi niwaambie hii royalty kwanza, it is something that you must do away with it completely. Na kama mnataka tulipe, tuwekeni asilimia ambayo inatufanya tupumue.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.